Amechomwa, hakuna mahali ya kuishi, shamba mahindi amefyekwa, hakuna kitu tunafanya. Wala ameanza vita huko kutokea huko.
Sijaanza kuuliza mambo ya vita. Nimekuuliza jina yako ni nani?
Na kwa nini anafyeka mahindi yetu?
Ngoja.
Aliwaacha wengi vinywa wazi alipomkabili mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya alipokuwa akijaribu kuzima mapigano baina ya jamii mbili zinazoishi Narok Kusini mwezi wa Mei mwaka uliopita. Lakini kilichoduaza zaidi ni picha zilizomnasa kijana huyu akiwa amejihami na mishale katika eneo la Oleshapani wakati wa vita hivyo.
Siku hiyo naambia mimi muongee kwa TV, nikashinda nikaanza kulia kwa sababu nikikumbuka mbele kazi yenye ilikuwa kweli, kazi ilikuwa mbaya.
Kijana huyu alikuwa miongoni mwa mamia ya wenyeji waliosalimisha mishale serikali ilipoanzisha shughuli ya kukusanya silaha zote eneo hilo.
Hakuna.
Katika harakati za kutafuta amani ya kudumu, tume ya NCIC ikamteua kijana huyu kuwa mmoja wa mabalozi wa amani. Wakati hayuko shuleni, mara kwa mara kijana huyu pamoja na walinda usalama wanaendeleza kampeni za amani.
Lakini mambo ya kupigana tulisanya juzi mshale, lakini iko mwenye hujatoa bado, bado tutakuja, utakujiwa.
He already had a position of influence. And that's why community were listening to him. That's why he was being used for violence.
We were able to start a journey of rehabilitating this young, seemingly energetic and talented boy from the vagaries of bad company and lawlessness to bring him into the same parameter with the average Kenyan child of that age.
We pick up Msari Dennis.
Kamishna wa kaunti ya Narok pamoja na tume ya NCIC zilimsaidia kijana huyu kurejelea masomo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.